Asante sana mpenzi mtazamaji wa RTA kufuata kipindi chako cha Je Wajua. Je Wajua ni kipindi ambacho kimetolewa na idhaa ya Swahili kutoka televisheni ya kwako RTA. Je Wajua, leo tunakuja na swali lenye kuuliza kuhusu tariki ya le 6 avril. Le 6 avril, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwaka journée iko chômé mais payé. Sasa leo tunakuja kuswali le 6 avril inamaanisha nini? Sababu ni journée iko chômé mais payé. Karibu kufuata mpenzi mtazamaji. Acha nipate kujulisha kwamba Jacques ni yeye ndiye ambaye amekuwa nyuma ya kamera, Kichino hapa mbele ya microphone. Na wewe kama unajua date ya le 6 avril inamaanisha nini, karibu utuambie kwenye commentaire. Karibu kufuata.
Vile. Lakini sasa mimi nakuwa niko najiswali pale. Sisi tunakuwa kama tunajua kama inakuwa journée chômé et payé. Lakini pale juu kuna kwa swali yangu sasa. Eske watu watakuwa wanatumika? Benye abatumike banaweza pata mshahara namna gani? E portage tukiingia maandiko anasema kama asiyetumika na asile. Lakini sasa utakia kutana sasa mwa yetu nchi batu biko wana chômer, lakini utakia sikia seme na biko na mishahara yao na habatumike na habafanye kazi, habafanye kyokyote. Sasa tunakia kukutana kama umwe huko tu ku Kongo kuko kaoneo fulani ye banakuwa wanaonelea bamoya. Jua nini wale wengine benye batumikake nabo habezi kuwa payé.
Date ya le 6 avril ni date yenye iko kabambi sana ku nchi yetu. Ni date yenye président de la République aliweza kudécréter, aliweza kudécréter kukuwa chômé et payé. Ni juu ya lutte kabambi yenye Simon Kimbangu aliweza kufanya mwa nchi yetu. Aliweza kucombattre vitu kabambi sana mwa nchi, et d'ailleurs iko parmi batu wenye bazaka kulomba indépendance ba kwanza mwa nchi yetu Kongo hii. Bengine je veux dire bakia fata après, mais iko yeye ndio alikuwa wa kwanza kulomba indépendance mu nchi yetu Kongo.
Ile journée ni amri ya leta, ndio natia ile sheria ile kukuko ukumbusho fulani banakumbukaka kwanza juu ya ile date, ndio maana naimaanisha ile.
Vraiment sijue kabisa le 6 avril inamaanisha nini.
Niko Mkongomani Raton Kakumbwa. Bo, hiyo date ya le 6 avril, journée chômée payée, inamaanisha kama nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili reconnaître vita, lutte ama combat yenye Simon Kimbangu anayekuwa prophète mkongomani alifanya kwa ajili ya liberté ya mtu mweusi. Example ziko mingi sana. Na Simon Kimbangu kama vile prophète aliprophétiser vitu mingi yenye iko nafika leo na yenye hatukuamini kama itafanyika. Côté politique, yeye hakuwa politicien, hapana, alikuwa ni prophète mweusi na wakati tulikuwa tungali kucoloniser na wazungu, yeye alikuwa anaonyesha kama mtu mweusi iko sawa sawa na mzungu, na alionyesha vile vile kama mtu mweusi itafikia wakati yenye mtu mweusi atakuwa hata yulu juu ya mzungu. Juu wakati yenye Simon Kimbangu aliishi, mtu mweusi alikuwa sawa nyama, hakukuwa anajulikana kama ni mtu na alikuwa esclave. Lakini Simon Kimbangu alisema kama itafikia wakati yenye mtu mweusi akili yake itaonekana kuwa ya akili ya yulu kushinda ya Simon Kimbangu. Ndio tuko tunaona leo tunakuwa na ba savant noir, tunakuwa na ba créateur noir, ba star leo ba mingi ni ba noir. Mais wakati Simon Kimbangu aliishi, ilikuwa vigumu sana kukutana au kuona mtu mzungu anareconnaître kama mtu mweusi naye anaweza kujua kitu fulani. Imetokea kwa kweli. Angalia tu équipe za football sawa, kwa mfano équipe sawa za ya France, Belgique, utaona kama ba grand star bote pour la plupart ni ba africain. Lakini wakati Kimbangu aliishi, angeambia mzungu vile, mzungu angesema kama ni mwendawazimu. Ile exemple kwanza moja ile.
Unakubali kama Simon Kimbangu ni profeti?
Ni profeti wa kweli, tena ni profeti mkubwa.
Niko mkaaji wa hapa Bukavu. Vraiment mie sikukuwa na information ya zaidi juu ya ile siku, lakini ilinifikia niko natembea ng'ambo za essence, nikaona wanajenga monument, wakasema ile monument ni ya bakimbanguiste na watakia kuinaugurer ile le 6 avril. Alors ile kani lamusha akili mafikiri kuwaza na kuuliza, nikauliza ni juu ya nini, wakasema ile monument banaidédier ku Simon Kimbangu sababu nchi yetu ina reconnaître makuu yenye Simon Kimbangu alifanya. Mimi sijui ile makuu parce que sikujiintéresser sana, mais nikafurahi.
Na nikauliza wakaniambia ni juu alifanya dini ya Wakimbangiste. Ile dini ya Wakimbangiste ni dini ya Wakongomani paske ilikuwa créée Mkongo. Nikasikia mimi nafurahi sana kwa ile, nikasema kumbe na sisi tuko na dini tunaweza jitapia. Na kwa ile nikasema ndeza tuomba Bakongole wote tukue Bakimbangiste juu ya kusoutenir mwenzetu. Bakatolike tunakuwa kama 100,000 kama 200,000. Dini ya bazungu watuletea. Baporo, babele, ba Swede, ba wapi watuletea madini dini, ba Amerika wanaleta batemwe, tunavingia hapo. Pourquoi tusingima vile vya mwenzetu mkongole mwenye alileta vyake hapa Bukavu, hapa Kongo? Wakongomani si wote tukue Bakimbangisti.
Ni journée yenye kwanza mimi sikukuwa najua, mais sa ilifikia nikasikia kama ni journée yeiko dédiée kwa Simon Kimbangu le 6 avril. Simon Kimbangu nilisikia kwamba ni prophète wa Mkongo ambaye alileta dini ya Bakimbangiste. Hakuna œuvre zake zenye nishaka sikia, mais nasikia nasemewa sana Mkongo sana, mais ni juu ya ile kucréer ile dini yake ya Bakimbangiste njo anajulikana sana. Vyengine hakuna vye mimi najua juu yake. Ndio ndezi pendelea nijue comme ile prophète wa Mkongo na iko na œuvre za mingi, ndezi penda na mimi nizijue na nisikie vile vyote vyalifanyaka Mkongo.
Mbo ile journée na ya kama ni journée déjà, ni journée le 6, ni journée ya Bakimbanguiste. Mais kwangu mimi siwe kama ile journée inamaanisha nini. Nasema Simon Kimbangu najua kama ni existe. Mais selon mie siyue kama Simon Kimbangu kwangu mie ashakafanya nini. Juu nijue ya kwamba ile journée ya 6 avril niwe kama inakuwa journée yake. Juu kwangu mimi siaonaka ile journée yake inamaanisha nini. Ndio ndaweza penda nijue ile nani yake balimpatiako juu kwangu mimi niyue na mimi kesho ndeza ambia mtoto wangu Simon Kimbangu alikuwa anafanya nini na juu bampatie ile journée nini alifanyaka.
Mais journée ya le 6 avril mimi sijue, lakini naweza penda nijue kupitia hii radio ya RTA.
En tout cas sio raison yenyewe alituma alifanya vile, siyue. Ni basi ni rahisi. Bilitokea mais siwezi enda Kinshasa puisque najua kama kulikuwa ma processus na ma processus pour que baitike ile. Tulikia tusikia kama ishakuwa parmi les journées sijui nationale, na shi tunatia mtu tutaibloquer tu vile, mais hatujui raison. Mais tunaona kama Simon Kimbangu ni fondateur wa église Kimbanguiste ya Congo, na ni église tu na tu mu Congo. Injo tu mimi nasema ndio église tu yenyewe na kwa Congo, na yenyewe biko angalia kisha kuirépandre nje ya nchi zingine.
Journée ya le 6 avril ni journée yenye baliinsérer mu katiba ya inchi juu ya kucélébrer journée ya hayati Kimbangu. Ndio maana baliinsérer kila le 8 avril tulikuwa tunasherekea kifo ya Simon Kimbangu. Simon Kimbangu ni mufia inchi pamoja na Walumumba pamoja na watu wote wenyewe walifia inchi. Ndio maana inchi ilimureconnaître sa vile martyr wa wenye alikufia inchi. Ndiyo ni héros mwenye alicontribuer naye ku mazuri ya inchi, na hata alikufa inchi iliona kama haiwezi kumsahau, kapenda bamuheshimishe, bamutie katika katiba kusudi akuwe nakuwa honoré kila le 6 avril. Ndiyo reconnaissance ni nzuri, sababu kila mtu alifanyia vizuri ni foro na murécompenser na mureconnaître, unakuwa unampatia heshima kila kumkumbuka ile wakati yake ikifika. Nikiwaza ni kwa hiyo.
Journée ya le 6 avril ni journée shi ba Congolais shi wote tuna reconnaître, ni journée yenye inatukumbusha vitu ya mingi sana. Ndio ile journée iko chômé mais payé juu ni journée yenye iko sacrifié kubaja wote ba leta, na ni journée yenye inafikaka haiko kuwezo wala kupenda ya batu, ndio inatuma ile journée baliaccorder kubaja bote ba leta. Ile journée iko payé ni kupitia tukishaangalia magumu yenye bandugu banaishi mpa hivi, surtout ba Congolais benzetu bebiko banauaua sa maimbwa sa manyama, iko na tuonesha mabitu ya mingi sana. Ilifo tupate muda ya kuwaza juu ya wenzetu benye biko banauawa kila siku bila tatizo yoyote. Ndio maana watu wanashinda kumanyumba Juu ya ile sacrifice ya ile journée.
Le 6 avril, journée ya kesho ni journée ya iko chômé mais payé, na journée ya kesho inatukumbusha masacrifice za mingi zipitaka mwinchi yetu. Batu ya mingi baliteseka mateso mingi, alors bakaconsacrer ile journée ikuwe chômé mais payé par rapport na mémoire ya batu benye baliwezaka kufa mu mavita za nchi yetu. Ayo tangu zamani ilikuwaka consacré ku mémoire ya batu yote ya munchi yetu, ba héros, donc tuseme ba héros baliwezaka combattre juu ya nchi yetu, baliwezaka kufa juu ya unité ya nchi yetu.
Kama vile umetoka kufuata wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kila mmoja alikuwa akijibu kwa swali ile namna yeye amejua. Lakini acha nikujulishe kitu. Le 6 avril ni date kubwa. Le 6 avril ni tariki kubwa sana ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni tariki ambayo Bwana Simon Kimbangu aliweza kupigania uhuru ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Simon Kimbangu alikuwa wa kwanza kupigania uhuru ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanaye wa mwisho Diangienda ni yeye ndiye aliweza kulipa pesa ambayo ilikuwa ikiombwa na Wabelgiji kusudi wakubali uhuru ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maître Croquet ni yeye ndiye aliweza kupokea pesa hizo ambazo ziliweza kuombwa na Bwana Simon Kimbangu kusudi ikubaliwe uhuru ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi mpenzi mtazamaji, date au tariki ya le 6 avril inamaanisha nini ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Le 6 avril inamaanisha uhuru ambayo Bwana Simon Kimbangu aliweza kupigania ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukakuwa na swali yoyote kupitia kipindi chetu cha leo, tuswali, tumechunga maulizo yako ndani ya commentaire kwenye kipindi chetu hiki. Asante sana kwenu nyote ambao mlikuwa mkitufuata. Shukrani za dhati kwake Bwana Jacques ambaye alikuwa akiturusha, ni yeye ndiye ambaye amekuwa nyuma ya kamera. Demsi hapa mbele ya paparazi ya kwako. Mengi zaidi utayafuata kuhusu Baba Simon Kimbangu kupitia vipindi vyetu. Ukawa na swali, karibu tuswali, mlango ni wazi. Kwa leo tumemaliza. Kwa heri ya kuonana, bye, ciao.